Kutoka kule Laikipia awasalimie.
Injinia mũrĩega mũno na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũceragĩra o kahora. Mwathani amũrathime na muone maũndũ mega. Asanteni sana.
Sema jambo tu kwa mkono namna hiyo, mheshimiwa. Huyo anaitwa Mheshimiwa Mutunga kutoka Meru. Niko na PS wangu hapa Bwana Wachira ambaye atasimamia mambo ya stima. Wapi makofi ya PS wangu ambaye atasimamia mambo ya stima? Niko na PS mwingine hapo Bwana Mariro ambaye atasimamia mimi mambo ya hospitali pale na mambo ya kiwanja. Niko na viongozi wengine wengi. Asanteni sana watu wa hapa Nyandarua. Mnasema tuko na deputy governor wetu hapa. Wapi makofi ya deputy governor? Tuko na huyu mungwana Bwana Mugo, mpigeni makofi. Na sisi wote ni jeshi moja na tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tupeleke Nyandarua mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Nyandarua hoye! Asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana, asante. Itachukua mwaka moja na nusu. Nimemwambia mwaka moja na nusu ni siku mingi. Atengeneze hiyo soko kwa mwaka moja peke yake, hiyo imekamilika. Mimi nirudi hapa ni handover kwa county government, wapange wa biashara wa hapa engineer. Tumekubaliana watu wa engineer? Tumekubaliana? Jambo la tatu, mimi nimekuja engineer. Watu wa hapa Nyandarua mliniambia ya kwamba county hii ndio county peke yake haina university. Ni kweli ama si kweli? Kama nyinyi mnafuatilia, Ijumaa iliyopita niliidhinisha na sasa tumegazette University ya Nyandarua na wanafunzi watakuja kuripoti hapa Septemba mwaka huu. Wanafunzi wa university watakuja, wale watakuja kusomea university yenu ya hapa Nyandarua. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, hawa wa viongozi wetu wa hapa, gavana alikuja, mama county akakuja, huyu Kwenya akakuja, wabunge wote wakakuja, wakasema ya kwamba watu wa Nyandarua wametutuma, wanataka university Nyandarua. Ni nyinyi mliwatuma ama kunipanga wamenipanga hawa? Nyinyi ndio mliwatuma, mkasema mnataka university hapa. Kwa hivyo university iendelee. Kwa hivyo nimekuja pia na waziri wa elimu kuhakikisha ya kwamba by September wanafunzi wa kwanza watakuwa wameripoti hapa, na nimewaambia wajenge hostel ili wanafunzi wapate mahali ya kuishi. Neguo, tunaelewana? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Nyandarua. Mimi nilitembea kwa hospitali yenu wakati tulileta ile equipment ya Managed Equipment Service, na nikaona hospitali yenu iko chini kiasi, ile referral hospital pale JM. Na mimi nataka nishukuru viongozi wa hapa, wameanzisha hospitali mpya pale, lakini hawa viongozi walikuja kwangu wakaniambia hiyo hospitali ilianzishwa na county, sasa imefika 48% na imejengwa karibu miaka 5 na inasonga polepole na county imelemewa. Huyu ndugu yangu Badilisha akakuja akaniomba akaniambia, tafadhali nishikilie hii hospitali, na wabunge wameniambia ati nishikilie hii hospitali nijenge. Mimi nauliza nyinyi watu hapa engineer, watu wa Nyandarua, si mnataka hiyo hospitali ijengwe? Mnataka hiyo hospitali ijengwe, sio? Kwa hivyo yale Faith Gitau aliniambia, Kwenya akaniambia, gavana akaniambia ya kwamba tujenge hiyo hospitali, ni kweli? Sasa sikizeni watu wa Nyandarua, sikizeni. Sasa nimemwambia gavana ile pesa angetumia kujenga hiyo hospitali ya JM karibu milioni 800, kwa sababu ingemchukua muda wa karibu miaka 5-6 apate hiyo pesa. Sasa hiyo hospitali aniwachie, na hiyo hospitali nimeambia Bwana Mariro PS wangu wa mambo ya defense, ndio huyu hapa, Mnaona huyu jamaa ako na kipara huyu? Kipara hii ni maneno madogo, lakini huyu ni kijana. Sawa sawa. Sasa wewe Bwana Mariro amekuja hapa na watu yake, amekuja na watu wa TVET, amekuja na watu wa jeshi. Hiyo hospitali sasa mimi nitajenga nikamilishe na niweke equipment, ndio watu wa hapa Nyandarua wasihangaike tena kutafuta matibabu mbali. Tuwe na hospitali hapa ya level 6 ambayo itahakikisha kwamba wananchi wa hapa wanapata matibabu sawa sawa. Neguo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya stadium yenu. Pale tumejenga stadium, ilianzishwa miaka 15 iliyopita. Hiyo stadium imekwama, si ndio? Na nimemwambia huyu Elijah, huyu Mwangi ndio principal secretary wetu wa mambo ya sports. Sasa nimemwambia huyu Mwangi achukue hiyo stadium, atengeneze, amalize ndani ya mwaka moja, mimi nikuje nifungue, watu wa Nyandarua wasonge na mambo yao ya maendeleo. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nimekuja hapa jambo la mwisho. Mambo nimekuja hapa ni mambo ya barabara. Barabara za hapa nyingi, kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya matatizo. Nyinyi mlijua ya kwamba tulikuwa na matatizo ya kiuchumi hapo mbeleni, na nikawaambia mnipatie tu nafasi kidogo ninyoroshe uchumi, ndio uchumi ikisha kuwa sawa sawa nipange haya mambo ya maendeleo. Kwa miaka miwili nimeweka uchumi sawa sawa. Ile interest rate ambayo ilikuwa imefika 20% sasa tumeiteremusha. Ile exchange rate ilikuwa imefika 165, sasa imekuja chini 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imekuja chini iko 3.5%. Sasa uchumi ya Kenya iko thabiti, na mimi sasa niko tayari kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zile zilikwama na zile mtaniuliza tuweze kuzijenga, kwa sababu barabara ni muhimu, inarahisisha usafiri, inarahisisha mambo ya kilimo na inatusaidia kuzalisha uchumi, ndio tuweze kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Sikizeni watu wa hapa engineer, si mimi nilikuja hapa na huyu Mbogwa, si mnajua Mbogwa huyu? Huyu Mbogwa ndio PS wangu wa mambo ya mbunge wa kutoka kule Laikipia, awasalimie.
Injinia mũrĩega mũno na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũceragĩra o kahora. Mwathani amũrathime na muone maũndũ mega. Asante sana.
Sema jambo tu kwa mkono namna hiyo mheshimiwa. Huyo anaitwa Mheshimiwa Mutunga kutoka Meru. Niko na PS wangu hapa Bwana Wachira ambaye atasimamia mambo ya stima. Wapi makofi ya PS wangu ambaye atasimamia mambo ya stima? Niko na PS mwingine hapo Bwana Mariro ambaye atasimamia mimi mambo ya hospitali pale na mambo ya kiwanja. Niko na viongozi wengine wengi. Asanteni sana watu wa hapa Nyandarua. Mnasema tuko na deputy governor wetu hapa. Wapi makofi ya deputy governor? Tuko na huyu mungwana Bwana Mugo, mpigeni makofi. Na sisi wote ni jeshi moja na tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tupeleke Nyandarua mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Nyandarua hoye! Asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana, asante. Itachukua mwaka moja na nusu. Nimemwambia mwaka moja na nusu ni siku mingi. Atengeneze hiyo soko kwa mwaka moja peke yake, hiyo imekamilika. Mimi nirudi hapa ni handover kwa county government, wapange wa biashara wa hapa engineer. Tumekubaliana watu wa engineer? Tumekubaliana. Jambo la tatu, mimi nimekuja engineer. Watu wa hapa Nyandarua mliniambia ya kwamba county hii ndio county peke yake haina university. Ni kweli ama si kweli? Kama nyinyi mnafuatilia, Ijumaa iliyopita niliidhinisha na sasa tumegazette University ya Nyandarua, na wanafunzi watakuja kuripoti hapa Septemba mwaka huu. Wanafunzi wa university watakuja, wale watakuja kusomea university yenu ya hapa Nyandarua. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, hawa wa viongozi wetu wa hapa, gavana alikuja, mama county akakuja, huyu Kwenya akakuja, wabunge wote wakakuja, wakasema ya kwamba watu wa Nyandarua wametutuma, wanataka university Nyandarua. Ni nyinyi mliwatuma ama kunipanga wamenipanga hawa? Nyinyi ndio mliwatuma, mkasema mnataka university hapa. Kwa hivyo university iendelee. Kwa hivyo nimekuja pia na waziri wa elimu kuhakikisha ya kwamba by September wanafunzi wa kwanza watakuwa wameripoti hapa, na nimewaambia wajenge hostel ili wanafunzi wapate mahali ya kuishi. Neguo, tunaelewana? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Nyandarua. Mimi nilitembea kwa hospitali yenu wakati tulileta ile equipment ya managed equipment service, na nikaona hospitali yenu iko chini kiasi, ile referral hospital pale JM. Na mimi nataka nishukuru viongozi wa hapa, wameanzisha hospitali mpya pale, lakini hawa viongozi walikuja kwangu wakaniambia hiyo hospitali ilianzishwa na county, sasa imefika 48% na imejengwa karibu miaka 5 na inasonga polepole na county imelemewa. Huyu ndugu yangu Badilisha akakuja akaniomba akaniambia, tafadhali nishikilie hii hospitali, na wabunge wameniambia ati nishikilie hii hospitali nijenge. Mimi nauliza nyinyi watu hapa engineer, watu wa Nyandarua, si mnataka hiyo hospitali ijengwe? Mnataka hiyo hospitali ijengwe, sio? Kwa hivyo yale Faith Gitau aliniambia, Kwenya akaniambia, gavana akaniambia ya kwamba tujenge hiyo hospitali, ni kweli? Sasa sikizeni watu wa Nyandarua, sikizeni. Sasa nimemwambia gavana ile pesa angetumia kujenga hiyo hospitali ya JM karibu milioni 800, kwa sababu ingemchukua muda wa karibu miaka 5-6 apate hiyo pesa. Sasa hiyo hospitali aniwachie, na hiyo hospitali nimeambia Bwana Mariro PS wangu wa mambo ya defense, ndio huyu hapa. Mnaona huyu jamaa ako na kipara huyu. Kipara hii ni maneno madogo, lakini huyu ni kijana. Sawa sawa. Sasa wewe Bwana Mariro amekuja hapa na watu yake, amekuja na watu wa TVET, amekuja na watu wa jeshi. Hiyo hospitali sasa mimi nitajenga nikamilishe na niweke equipment, ndio watu wa hapa Nyandarua wasihangaike tena kutafuta matibabu mbali. Tuwe na hospitali hapa ya level 6 ambayo itahakikisha kwamba wananchi wa hapa wanapata matibabu sawa sawa. Neguo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya stadium yenu. Pale tumejenga stadium, ilianzishwa miaka 15 iliyopita. Hiyo stadium imekwama, si ndio? Na nimemwambia huyu Elijah, huyu Mwangi ndio principal secretary wetu wa mambo ya sports. Sasa nimemwambia huyu Mwangi achukue hiyo stadium, atengeneze, amalize ndani ya mwaka moja, mimi nikuje nifungue, watu wa Nyandarua wasonge na mambo yao ya maendeleo. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nimekuja hapa jambo la mwisho. Mambo nimekuja hapa ni mambo ya barabara. Barabara za hapa nyingi, kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya matatizo. Nyinyi mlijua ya kwamba tulikuwa na matatizo ya kiuchumi hapo mbeleni, na nikawaambia mnipatie tu nafasi kidogo ninyoroshe uchumi, ndio uchumi ikisha kuwa sawa sawa nipange haya mambo ya maendeleo. Kwa miaka 2 nimeweka uchumi sawa sawa. Ile interest rate ambayo ilikuwa imefika 20% sasa tumeiteremusha. Ile exchange rate ilikuwa imefika 165, sasa imekuja chini 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imekuja chini iko 3.5%. Sasa uchumi ya Kenya iko thabiti, na mimi sasa niko tayari kuhakikisha kwamba barabara zetu zote Zile zilikwama na zile mtaniuliza tuweze kuzijenga, kwa sababu barabara ni muhimu, inarahisisha usafiri, inarahisisha mambo ya kilimo na inatusaidia kuzalisha uchumi, ndio tuweze kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Sikizeni watu wa hapa engineer, si mimi nilikuja hapa na huyu Mbogwa, si mnajua Mbogwa huyu? Huyu Mbogwa ndio PS wangu wa mambo ya mbunge wa kutoka kule Laikipia, awasalimie.
Injinia mũrĩega mũno na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũceragĩra o kahora. Mwathani amũrathime na muone maũndũ mega. Asanteni sana.
Sema jambo tu kwa mkono namna hiyo mheshimiwa. Huyo anaitwa Mheshimiwa Mutunga kutoka Meru. Niko na PS wangu hapa Bwana Wachira ambaye atasimamia mambo ya stima. Wapi makofi ya PS wangu ambaye atasimamia mambo ya stima? Niko na PS mwingine hapo Bwana Mariro ambaye atasimamia mimi mambo ya hospitali pale na mambo ya kiwanja. Niko na viongozi wengine wengi. Asanteni sana watu wa hapa Nyandarua. Mnasema tuko na deputy governor wetu hapa. Wapi makofi ya deputy governor? Tuko na huyu mungwana Bwana Mugo, mpigeni makofi. Na sisi wote ni jeshi moja na tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tupeleke Nyandarua mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Nyandarua hoye! Asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana, asante. Itachukua mwaka moja na nusu. Nimemwambia mwaka moja na nusu ni siku mingi. Atengeneze hiyo soko kwa mwaka moja peke yake, hiyo imekamilika. Mimi nirudi hapa ni handover kwa county government, wapange wa biashara wa hapa engineer. Tumekubaliana watu wa engineer? Tumekubaliana? Jambo la tatu, mimi nimekuja engineer. Watu wa hapa Nyandarua mliniambia ya kwamba county hii ndio county peke yake haina university. Ni kweli ama si kweli? Kama nyinyi mnafuatilia, Ijumaa iliyopita niliidhinisha na sasa tumegazette University ya Nyandarua na wanafunzi watakuja kuripoti hapa Septemba mwaka huu. Wanafunzi wa university watakuja, wale watakuja kusomea university yenu ya hapa Nyandarua. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, hawa wa viongozi wetu wa hapa, gavana alikuja, mama county akakuja, huyu Kwenya akakuja, wabunge wote wakakuja, wakasema ya kwamba watu wa Nyandarua wametutuma, wanataka university Nyandarua. Ni nyinyi mliwatuma ama kunipanga wamenipanga hawa? Nyinyi ndio mliwatuma, mkasema mnataka university hapa. Kwa hivyo university iendelee. Kwa hivyo nimekuja pia na waziri wa elimu kuhakikisha ya kwamba by September wanafunzi wa kwanza watakuwa wameripoti hapa, na nimewaambia wajenge hostel ili wanafunzi wapate mahali ya kuishi. Neguo, tunaelewana? Jambo la nne, mimi nimekuja hapa Nyandarua. Mimi nilitembea kwa hospitali yenu wakati tulileta ile equipment ya managed equipment service, na nikaona hospitali yenu iko chini kiasi, ile referral hospital pale JM. Na mimi nataka nishukuru viongozi wa hapa, wameanzisha hospitali mpya pale, lakini hawa viongozi walikuja kwangu wakaniambia hiyo hospitali ilianzishwa na county, sasa imefika 48% na imejengwa karibu miaka 5 na inasonga polepole na county imelemewa. Huyu ndugu yangu Badilisha akakuja akaniomba akaniambia, tafadhali nishikilie hii hospitali, na wabunge wameniambia ati nishikilie hii hospitali nijenge. Mimi nauliza nyinyi watu hapa engineer, watu wa Nyandarua, si mnataka hiyo hospitali ijengwe? Mnataka hiyo hospitali ijengwe, sio? Kwa hivyo yale Faith Gitau aliniambia, Kwenya akaniambia, gavana akaniambia ya kwamba tujenge hiyo hospitali, ni kweli?
Sasa sikizeni, watu wa Nyandarua, sikizeni. Sasa nimemwambia gavana ile pesa angetumia kujenga hiyo hospitali ya JM karibu milioni 800, kwa sababu ingemchukua muda wa karibu miaka 5-6 apate hiyo pesa. Sasa hiyo hospitali aniwachie, na hiyo hospitali nimeambia Bwana Mariro PS wangu wa mambo ya defense, ndio huyu hapa. Mnaona huyu jamaa ako na kipara huyu? Kipara hii ni maneno madogo, lakini huyu ni kijana. Sawa sawa. Sasa wewe Bwana Mariro amekuja hapa na watu yake, amekuja na watu wa TVET, amekuja na watu wa jeshi. Hiyo hospitali sasa mimi nitajenga nikamilishe na niweke equipment, ndio watu wa hapa Nyandarua wasihangaike tena kutafuta matibabu mbali. Tuwe na hospitali hapa ya level 6 ambayo itahakikisha kwamba wananchi wa hapa wanapata matibabu sawa sawa. Neguo, tuko pamoja? Tuko pamoja? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya stadium yenu. Pale tumejenga stadium, ilianzishwa miaka 15 iliyopita. Hiyo stadium imekwama, si ndio? Na nimemwambia huyu Elijah, huyu Mwangi ndio principal secretary wetu wa mambo ya sports. Sasa nimemwambia huyu Mwangi achukue hiyo stadium, atengeneze, amalize ndani ya mwaka moja, mimi nikuje nifungue, watu wa Nyandarua wasonge na mambo yao ya maendeleo. Tumekubaliana watu wa Nyandarua? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nimekuja hapa jambo la mwisho. Mambo nimekuja hapa ni mambo ya barabara. Barabara za hapa nyingi, kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya matatizo. Nyinyi mlijua ya kwamba tulikuwa na matatizo ya kiuchumi hapo mbeleni, na nikawaambia mnipatie tu nafasi kidogo ninyoroshe uchumi, ndio uchumi ikisha kuwa sawa sawa nipange haya mambo ya maendeleo. Kwa miaka 2 nimeweka uchumi sawa sawa. Ile interest rate ambayo ilikuwa imefika 20% sasa tumeiteremusha. Ile exchange rate ilikuwa imefika 165, sasa imekuja chini 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imekuja chini iko 3.5%. Sasa uchumi ya Kenya iko thabiti, na mimi sasa niko tayari kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zile zilikwama na zile mtaniuliza tuweze kuzijenga, kwa sababu barabara ni muhimu, inarahisisha usafiri, inarahisisha mambo ya kilimo na inatusaidia kuzalisha uchumi, ndio tuweze kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Sikizeni watu wa hapa, engineer, si mimi nilikuja hapa na huyu Mbogwa, si mnajua Mbogwa huyu? Huyu Mbogwa ndio PS wangu wa mambo ya